Ayo TV tunaripoti kutokea viwanja vya kimataifa vya Abeid Amani Karume. Ni ujio wa ndege ya mizigo ambayo inakwenda kukamilisha idadi ya ndege nne ambazo zilizotua katika viwanja hivi vya kimataifa vya Abeid Amani Karume. Ujio wa ndege hii ni neema kwa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, kwani kunatajwa kwamba kutaongeza pato ambalo limekuwa likitegemewa na likiingia katika viwanja hivi vya ndege. Halikadhalika kutoa fursa pana kwa wananchi na wafanyabiashara wa Zanzibar. Na hapa mkurugenzi wa viwanja vya ndege anazungumzia ujio huo ambao uliopewa heshima ya Water Salute wakati ikipokelewa. Hizi ni ripoti za Ayo TV hapa Zanzibar. Mimi naitwa Satizday.
Tumepokea ndege ya mizigo yenye ukubwa wa Boeing 737 728 ambayo ina uwezo wa kupakia mizigo tani 20. Ndege hii itakuwa inafanya safari zake baina ya Zanzibar na Dubai. Kwa tunaamini hii ni juhudi kubwa kwetu sisi kama Zanzibar na serikali kwa ujumla na kwa wafanya biashara, sababu tunajua kwamba kulikuwa na malalamiko mbalimbali ya kuchelewa kwa mizigo, lakini kwa sasa tuna ndege tatu, ukiondoa hii ya Solitaire, tuna ndege ya Astral Aviation ambayo inachukua mizigo na tuna Ethiopia vile vile inaleta mizigo. Kwa tunaamini kwamba juhudi hii ambayo imefanywa na serikali yetu ya kuleta ndege hii italeta fursa kubwa sana na ya kuchochea sekta ya biashara na utalii kwa ujumla. Lakini ndege ambayo specifically itakuwa inachukua mizigo yake baina ya Zanzibar na Dubai ni ndege hii ambayo kwa sasa kwa kuanzia itakuwa inachukua inafanya safari zake mara moja kwa wiki. Tunajua Zanzibar imekuwa ikikua kwa kasi sana kuanzia sekta ya ujenzi, sekta ya biashara, sekta ya utalii na mahitaji ya usafirishaji nayo yamekuwa. Kwa hiyo juhudi ambazo zinafanywa upande wa bandari, lakini kuna juhudi ambazo zinafanywa upande wa airport, lakini tunafahamu kwamba wafanya biashara walikuwa wakilalamika kuhusiana na muda wa kupata mizigo yao na kufanya biashara.
Zanzibar kuna bidhaa nyingi ambazo zinaenda nchi za Falme za Kiarabu. Ukizungumzia samaki, ukizungumzia kaa, ukizungumzia mwani, na ni bidhaa ambazo ni delicate, zinahitaji umakini wa hali ya juu, na watu wamekuwa wakikwama wengine kufanya hizi biashara kutokana kwamba hakuna chombo cha kuwabebea. Sasa tumeona tulete Zanzibar, kwanza kukuza uchumi wa Zanzibar, pili kusapoti wafanyabiashara wanaosafirisha bidhaa kutoka Zanzibar kwenda Dubai na wanaochukua mizigo Dubai kuleta Zanzibar. Itakuwa inakuja kwa low season mara moja kwa wiki. Zikianza high season tunaweza kuja mara mbili mpaka tatu, kitu ambacho ndege nyingine za mizigo hazifanyi. Kwa hiyo tuna capacity kubwa ya kubeba mizigo, pia tuna nyenzo zote za kubeba kila aina ya mizigo, kuanzia mizigo perishable mpaka mizigo mingine, mpaka wanyama ambao wako hai tunawabeba.